Atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
26. Soma mpaka 26. 23 mpaka 26.
24 inasema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenituma. Hayo, mstari wa 25, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza na mtu kama mimi na mtu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba anipendaye mimi hushika neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hushika neno langu na Baba yangu humpenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunampenda Mungu, Mungu hutupenda na sisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni wana wa Mungu na sisi Mungu ni baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo anatupenda zaidi kwa sababu ya ule upendo ambao ametupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba mtu akinipenda, Baba yangu humpenda na kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema ya kwamba mtu akinipenda na Baba yangu humpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla upendwe huwa ameona nafasi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna kitu ambacho ameona ndani yako.
Amen.
Anasema ya kwamba tutakuja kwako na kufanya makao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya moyo wako ni makao ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni makao ambapo Mungu anakaa ndani ya moyo wako. Kuna nafasi ambayo Mungu anakaa na anatulia. Wakati anatulia, amekuja na mwanawe Yesu Kristo yuko ndani yako. Na anasema ya kwamba niliwaambia ya kwamba kuna msaidizi, niliwaambia ya kwamba kuna msaidizi atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msaidizi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akiwa ndani yetu anatuambia ya kwamba nitatuma mtu ambaye atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatusaidia, atatufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakumbushwa mambo ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatukumbusha kuomba, anatukumbusha kunyenyekea, anatukumbusha tuendelee na huu upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tuko ndani ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno zuri, linatia moyo. Yaani unaona Mungu akiwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani upendo ambao unakaa ndani ya mtu, upendo ambao Mungu ameuona ukiwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na asiyempenda Mungu anasema ya kwamba hawezi akashika neno langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mtu anasema ya kwamba mimi ya Mungu hata sielewi kitu, jua Mungu hajapata nafasi ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akipata nafasi anakaa na wewe, anakupatia Roho msaidizi atakayekwambia vumilia, kaa katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikaa nje ya upendo wa Mungu huwezi vumilia, huwezi jua ya Mungu, huwezi kubali kufundishwa.
Amen.
Maana aliye ndani ya upendo anakubali kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Yaani naona Mungu akifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba hiyo 15, maana huko kwingine nimegusia. Na 25. Hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote aliyoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona vile ambavyo anafanya? Yaani akiwa ndani yetu kuna mambo ambayo tunafaa tufanye, lakini tukiwa nje ya Yesu Kristo hatuwezi yafanya, hatuwezi kuyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu kunapendeza.
Amen.
Kwa Yesu kunafanya mtu aone mbali.
Yes.
Kwa Yesu kunafanya mtu awe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila Yesu huwezi. Huwezi. Kwa sababu gani? Neno la Mungu hutalishika. Neno la Mungu hutalijua. Ndio naona watu kule nje wanasema wale nao kila siku ni makrusedi, wale nao kila siku ni Tangaza Injili. Hawana neno, hawana Mungu, hawana roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliye na roho, aliye na Mungu, aliye na huyu Kristo, jamani, anafika mbali.
Yes.
Maana kuna mengi ambayo anafundishwa, kuna mengi amekubali kufundishwa na amekubali kujinyenyekesha, amekubali yani kufundishika.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kitabu chengine. Kitabu cha pili kitakuwa Wakolosai 1:8-14. Wakolosai 1:14. Taanzia 1:8. 1:8 Wakolosai. Upendo utokao kwa Mungu. Ndio maana huwa tunaambishwa tumaanishe. Wakati unapenda mwenzako maanisha. Unamtamkia inayotoka ndani ama unamtamkia ambayo iko hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana upendo utokao ndani hauangalii vile ulivyo, unaangalia kupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujui huyu ni mkubwa ni mdogo, upendo unapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, twende dada.
Tunasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 8. Naye alitueleza upendo wenu katika Roho.
Endelee mpaka 10, mpaka 10 na mpaka 14.
Mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mstari wa 10. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mstari wa 11. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Amen. Amen.
Amen.
Si unaona vile tunaongozwa?
Yes.
Yaani tunaongozwa, hatujiendei. Kuna msaidizi ambaye anakuambia nenda njia hii, usiende hii, twende hivi, fanya hivi.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sikujiendea, maana tuna Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Mungu ndani hutajiendea mpaka Mungu akuongoze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba naye alituelekeza upendo wake katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile hatuachi kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wakati tulipoambiwa ya kwamba upendo uko ndani ya Mungu, hatujaacha maombi, hatujaacha kusemezana na Mungu, bado hatujasahau neno la Mungu, bado tunaendelea na neno la Mungu, tunaendelea kukaza mwendo na maombi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Roho anatuambia ya kwamba ni lazima tuombe, ni lazima tusome neno, ni lazima tufanye yaliyo mema, ni lazima tunyenyekee, ni lazima tushuke chini, ni lazima tupendane.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Roho anakuongoza, unatembea na Roho akiwa ndani yako, yaani kila kitu sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba hatujaacha kuomba, bado tunaendelea. Tunaomba dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa roho wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa Mungu kuna hekima, yaani kuna kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hekima, yaani unaenda taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaenda kwa heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Yaani kuna mambo mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Kuna mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huna Mungu unaenda tu, hujui mapenzi ya Mungu ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora wewe ufike. Bwana Yesu Huwezi kusema ya kwamba uwepo wangu uwe nami. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bila Kristo hatuwezi, bila nguvu zake hatuwezi. Maana tukiwa na nguvu zake, msaidizi anakwambia ya kwamba tulia, maana aliye na nguvu anavumilia.
Amen.
Aliye na nguvu anavumilia, lakini tukiwa hatuna nguvu, maombi tumesahau, maombi hatutaki, neno la Mungu hatutaki, tumetoka katika upendo wa Mungu, tumetoka katika upendo wa Mungu. Siseme ya kwamba kila siku ni neno tu, kila siku yani mimi hata mambo yao mimi achana nayo. Basi ujue ya kwamba umekosa mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliye na upendo wa Mungu anasema ndio hiyo ndo nataka, hiyo ndo napenda, maana Mungu yuko ndani yangu na anafurahia kile kitu ambacho anataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka neno liwe ndani. Mungu anataka ukubali kufundishwa.
Yes.
Naambiwa ya kwamba usiache kuomba, usiache dua ya Mungu.
Amen.
Kuna hekima, kuna mambo mengi ambayo Mungu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. 10, mwenende ndivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunaenda vile Mungu anavyotaka. Ndio maana tunampendeza Mungu, tuko hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa umpendezi Mungu haungefika mahali hapa.
Amen. Mm.
Lakini tuko hapa kwa sababu tunampendeza Mungu, maana akasema ya kwamba yeye ni upendo na lazima upendo wake tukubali, tushike neno na tuende katika mambo mazuri yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutembee katika kumpendeza. Nasema ya kwamba wakati unampendeza Mungu kabisa, kuna kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kuzaa matunda. Hiyo ni 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unazaa matunda. Wengine wanajiuliza, kwani matunda ni nini? Mimi hata sijui matunda. Matunda ya Kristo basi ni nini? Baraka za Kristo ni nini? Unapofungua moyo wako, baraka haziji hivi hivi, mpaka roho ndani ubarikiwe. Moyo wako ukiwa una furaha, hata zile baraka nazo utasikia mwili unachemka, ndo utazipokea vizuri.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapokea baraka vizuri wakati moyo umepokea.
Amen.
Lakini moyo ukiwa bado haujafunguka, huwezi pokea baraka. Siwezi pokea kitu na roho yangu haitaki.
Mm.
Nitatupa tu, nitakibwaga.
Amen.
Lakini nikiwa moyo wangu uko sawa, hata kile kitu nitapokea, nitakiheshimu, nitakiweka vizuri.
Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunasema hakuna baraka kwa Mungu, ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka ziko zimejaa, lakini tumekosa kuzitunza. Tunza moyo wako, ndipo utaweka vizuri ile baraka.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunza moyo wako, maana unapotunza vitu vya rohoni, hata vya mwilini utaviheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe.
Amen.
Lakini unapokosa kutunza moyo wako, hata baraka hutaweza.
Eh.
Tukaambiwa ya kwamba mwaka wa kesho, Bwana Yesu asifiwe, bado siku za kuhesabu tu.
Amen. Eh.
Maana tuliambiwa fungu, tulipewa funguo, tukaambiwa tulete baraka tuje tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote ninakumbuka, ni mambo ambayo Mungu ameyafanya, hata kama sijasema, lakini Mungu ametenda.
Amen. Eh. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipokuja na nikaona hii, nikasema imefanyika na imetendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani kila mwaka kuna maono.
Mm.
Kila mwaka kuna maono.
Amen.
Moyo wako fungua. Yale maono yanapitia ndani ya moyo.
Yes.
Ayubu alivumilia mambo makubwa.
Amen. Mm.
Ayubu angekosa uvumilivu wa moyo, hangepokea zile baraka.
Mm.
Kwa hivyo baraka zinaanzia ndani ya moyo.
Amen. Yes.
Unapovumilia, unapoendelea kumpenda Mungu, unapoendelea kufundishika, Roho Mtakatifu atakwambia vumilia.
Mm. Yes.
Ni mapito tu haya, lakini double double inakuja.
Amen.
Kwa hivyo mwenzangu, zile baraka zinataka uvumilivu.
Amen.
Bila uvumilivu utasema hakuna Mungu. Hakuna Mungu, ni sarakasi tu ile, huwekwa tu, lakini ile si sarakasi. Ile inafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kiroho na vya kimwili.
Amen.
Amen. Nasema ya kwamba kuna matunda ya rohoni. Naambiwa ya kwamba tutafanya nini? Kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi nzuri na tunaendelea Kufanya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelimishwa, yani tunajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa sijui, lakini Mungu sasa ananielimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hayo ni matunda? Hayo ni matunda tunayaona kwa matendo. Naambiwa ya kwamba mpaka moyo ukubali.
Amen.
Ningekunja moyo usingejua na ungeona matunda, lakini tunaona matunda kwa sababu ya kufungua mioyo yetu, kwa sababu ya kumpenda huyu Kristo, kwa sababu ana msaidizi ametupa. Anasema ya kwamba huyu atakupeleka kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo matunda yataonekana.
Amen.
Na 11 nasema ya kwamba mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha na kumshukuru Baba aliyewastahimilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuna kuvumilia. Kumbe upendo wa Mungu ni uwe una neno. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa ya kwamba kuna kuvumilia, kuna upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wavumilivu. Maana aliye na upendo wa Mungu lazima avumilie, lazima awe na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tayari tumepewa urithi wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeritishwa. Huu wokovu ni wa kuritishwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa ya kwamba lazima turitishwe vitu vya rohoni.
Amen.
Lazima turitishwe vitu vya rohoni ndio tuone matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Moyo usiporitishwa huwezi ona matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukiwa tumeritishwa kwa mambo mazuri, tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda mbali maana tuko na Mungu. Hatuko peke yetu, tuko na Mungu.
Amen.
Naisema ya kwamba hatatuacha, atakuwa pamoja nasi, ambaye katika yeye kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yani tuwe watu wenye upendo, tuwe watu wenye msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliye na upendo huwa ana msamaha. Ninakusamehe, nimekukosea. Ninakubali ya kwamba mimi nimekosa. Maana upendo ulio ndani yangu hausemi ya kwamba nikatae. Kubali kuwa mtu wa msamaha, kwa sababu aliye ndani ya upendo lazima asamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambiwa ya kwamba tusamehe, tusiwe watu wa kusema atajua mwenyewe. Mwanzo hata mimi mambo yake yamenishinda kabisa, lakini ujue ya kwamba Mungu hataki hivyo. Anasema ya kwamba aliye ndani ya upendo kuna msaidizi, lazima awe katika msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watu wa msamaha, tusiwe watu wa kufanya mambo madogo na kukasirika na kuchukua mtu hata hujui sababu imeanzia wapi, unasukumia tu na kushindika tu. Msiwe namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kushindika.
Amen.
Nyenyekea katika upendo wa Mungu, na Mungu aliye ndani yako atatuma Roho Mtakatifu, anakwambia kuwa na msamaha, msamehe tu. Na kama huwezi kumwambia nimekusamehe, piga tu magoti, mwambie Mungu, ninajua nimekosa, ninajua mimi ni mwenye dhambi, kuna mama fulani nimemfanya Mungu, ninaomba msamaha.
Amen.
Mungu anakusamehe. Kesho ukimwona anakusalimia na anakuambia habari za huko, anakujibu vizuri, maana Mungu amefikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ujumbe msamaha, kile kitu nakiona bado kiko, kile kitu huwezi kisahau, kwa sababu ndani ya moyo wako upendo wa Mungu umeuacha, umebeba lile jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usibebe lile jambo, mbebe Mungu. Alinafanya mtu aende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda na msaidizi.
Yes.
Tufungue kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 4:7. Ni neno la Mungu linaloturekebisha. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:7. Yaani bado anasemezana na sisi katika upendo.
Waraka wa Yohana wa kwanza Mlango ni wa 4 mstari wa 7 inasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakaa chini tuendelea, maana hapa ni parefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ya kwamba wapenzi, mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Kila apendaye anamjua Mungu. Ngoja kidogo. Yeye asiye mpenda hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye asiyempenda Mungu hawezi kumjua.
Amen.
Yaani yule mtu ambaye hampendi Mungu hawezi kumjua. Ndio nimekuambia ya kwamba asiyependa neno hawezi jua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayechukia neno hawezi kuwa mwana wa Mungu.
Amen.
Lakini apendaye Mungu anamjua Mungu. Apendaye Mungu yani anakuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani anatufundisha mambo ambayo yanatupasa tuendelee nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
9. Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwana wa pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu ametumwa na Mungu aje hapa ulimwenguni ili mimi na wewe tukaweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tukaweze kupata uzima wa kiroho kwa sababu tunamjua kiroho, tuko katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitakosa uzima wa milele kwa sababu simpendi Mungu. Wakati wale watu ambao wako kule nje wanahangaika hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangekuwa wanamjua Mungu wangehangaika? Hawangehangaika. Lakini shukuru Mungu wewe, maana Mungu ameweka uzima ndani yako. Mungu ameweka vitu vya rohoni ndani yako. Yaani kiroho kuwe na uzima tele tele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwili wako yani ufurahie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati roho yako iko sawa, unafurahia, unaringa, hata jeuri utakuwa nayo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Una uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo chini kwamba Mungu amemtuma mwana wa pekee. Tuko 10. Hili ndilo pendo si kwamba sisi tulimpenda, bali hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi hatujampenda Mungu, lakini Mungu alitupenda sisi. Mungu alitupenda sisi akamtoa mwanawe wa kipekee aje akwambie wewe na wewe nastahili mpendane. Mimi na wewe tunastahili tupendane. Yaani alikuja kutuonyesha upendo wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikuja kutuonyesha upendo wa Mungu. Mimi na wewe tukapatanishwa. Wakati mtu anatengana na mwenzake, yuko huku yuko kule, mpaka wawekwe pamoja, waambiwe ya kwamba wewe na wewe lazima mfanye nini? Mpatane, muwe kitu kimoja. Ndio maana unaitwa upendo wa Mungu ni kitu kimoja, si vitu mara mbili, ni kitu kimoja, kwa sababu kimekuja kuunganisha, hakikuja kutawanya, kilikuja kuunganisha.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo vile tumeunganishwa, tuendelee kuwa